Na nitumie fursa hii kwa kweli, kwanza kabisa kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa mpya wa Arusha Mheshimiwa Paulo Makonda kwa kuaminiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Makonda ni mtu ambaye tunamfahamu, amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, amekuwa mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na leo amekuwa katibu mwenezi pia wa CCM Taifa, na leo amekuwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu anayeangalia maslahi ya watu wa chini, hasa watu wanyonge, ni mtu ambaye anapenda kuona matokeo. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini tulivyosikia ameteuliwa kuwa mkuu wetu wa mkoa, tulipata matumaini makubwa, kwa sababu tumeona tumepata kiongozi wa kushirikiana naye ili tuweze kusukuma changamoto na shida mbalimbali za wananchi. Sisi wananchi wa Arusha tuna bahati moja kubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan ametupendelea kwa muda mrefu, ametupatia miradi mingi sana ya maendeleo. Hata juzi juzi tulikuwa pale kwenye kata ya Olmot wakati mkandarasi anakabidhiwa eneo kwa ajili ya kujenga uwanja wa mpira wa kisasa kwenye jimbo letu la Arusha mjini, uwanja ambao utakwenda kubadilisha kabisa sura ya jiji letu la Arusha. Lakini pia sisi wananchi wa Arusha pia tumepewa mradi wa TACTIC, mradi ambao unakwenda kuongeza miundombinu kwenye jimbo letu la Arusha mjini. Na tumekuwa na changamoto kwa kweli ya muda mrefu sana ya stendi ya kisasa. Michakato ilianza toka mwaka 2011 mpaka leo tunavyozungumza ni mwaka 2024, lakini bado stendi haijaanza kujengwa. Japokuwa tenda ilitangazwa tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini kimsingi bado haijaanza kujengwa. Na wananchi wenzetu wamechoka kusikia michakato kwamba itajengwa, michakato inaendelea, wanataka waone matokeo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda yeye ni mtu wa kupenda matokeo, atachukua hapa ambako jambo limefikia, atashirikiana na taasisi zote, kwa maana kama ni Wizara ya TAMISEMI wanahusika na mradi wa TACTIC, lakini pia na wataalamu wote kuhakikisha kwamba sasa tunakwamua mchakato huu wa ujenzi wa stendi ili mkandarasi apatikane, aripoti hapa site na kazi ya ujenzi wa stendi ianze kujengwa. Na wananchi wa jimbo hili la Arusha, kama kuna kitu pekee wanakihitaji kwa kweli ni stendi ya kisasa. Ukizungumza maendeleo ya aina yoyote ile wanakuambia sawa, lakini stendi lini? Stendi yetu itajengwa lini? Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo atatusaidia kuhakikisha kwamba anasukuma mchakato huu wa ujenzi wa stendi ya kisasa katika jimbo letu la Arusha mjini. Na sisi kama viongozi wenzie, kwa maana wenyeviti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani na mimi nikiwa mbunge, tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba kama kuna mchakato wote unatakiwa upitie ndani ya halmashauri yetu ili tuweze kukwamua lolote, tutakuwa tayari ili kumpa nguvu kiongozi wetu mkuu wa serikali kwenye mkoa kuhakikisha kwamba maono haya ya serikali yanafanikiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumuomba kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua ana majukumu mengi, kuna kazi ya kusukuma masuala ya utalii, najua hata leo asubuhi pia na mchana alikuwa na kikao na wadau wa utalii ili kuweza kusukuma ajenda za utalii, lakini pia tumeona tulivyokuwa kule Monduli, moja ya hoja ambazo alizijenga kwa Mheshimiwa Rais ni kuhusiana na kupata barabara za lami katika jiji letu la Arusha. Tulisikia ameomba pale kama kilomita 20, na sisi viongozi wenzake tunamuunga mkono kwenye ajenda hiyo. Tunahitaji barabara za lami kwa sababu miundombinu ni changamoto kubwa sana kwa jimbo letu la Arusha mjini. Kwa hiyo tumuombe atakapokaa sasa baada ya michakato ya ndani kukamilika, kwa kweli jambo kubwa la kwanza ambalo sisi tuna matumaini naye kama wananchi na viongozi wenzake ni ujenzi wa stendi ya kisasa. Stendi ambayo imepigwa mizengwe sana, imepigwa maneno mengi na majungu mengi, lakini tunaamini yeye si sehemu ya majungu na maneno, yeye ni sehemu ya kazi, ni mtu anayependa matokeo, na sisi wenzie tutamuunga mkono ili atusaidie kuitengeneza Arusha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuitengeneza. Ndio baadaye sasa likapatikana eneo la Bondeni City kiasi cha ekari 30 ili stendi iweze kuanza kujengwa. Lakini mara baada ya eneo kupatikana, changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa fedha. Ahadi zilikuwa nyingi, maneno yalikuwa mengi, lakini fedha hazikuwepo. Sasa ilivyofika mwaka 2023 ndio tukapata mradi unaitwa mradi wa TACTIC kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye mradi huo, moja ya mapendekezo tuliyoyapeleka, tulipeleka pamoja na barabara za lami, lakini pia tujenge na stendi ya kisasa. Kwa hiyo tunavyozungumza, kama nilivyosema hapo awali, tayari tenda imeshatangazwa, lakini kinachotakiwa kupatikana kiongozi wa serikali ambaye atasaidia kusukuma ili michakato ya kiserikali isiwe mirefu sana. Wananchi wamechoka michakato, sasa wanataka matokeo. Na sisi kama viongozi na wananchi tuna matumaini makubwa na mkuu wa mkoa aliyekuja Mheshimiwa Paulo Makonda, kwa sababu tunamfahamu ni mtu wa matokeo, ni mtu ambaye anataka linalowezekana leo lifanyike leo na wala isifike kesho. Ndio maana tukasema kilio hiki tumtupie yeye kama kiongozi mkuu, kwa sababu tuna imani naye na hatuna mashaka na uwezo wake kwenye kusukuma masuala ya maendeleo. Lakini upande wa halmashauri, changamoto kubwa tuliokuwa nayo, serikali wakati wote inasisitiza kukusanya mapato, lakini ina kama inachelea sana kusimamia matumizi ya yale mapato. Mapato wakati mwingine yanakusanywa vizuri, lakini usimamizi wa matumizi ya mapato imekuwa ndio kilio kikubwa sana kwa jiji letu la Arusha. Na sio usimamizi tu, lakini pia na yale mapato yanayopatikana yaende kwenye maeneo gani ambayo yanamgusa moja kwa moja mwananchi. Leo tukizungumza kwa mfano jiji la Arusha, moja ya changamoto zetu kubwa ni barabara, hasa barabara za ndani. Na ukiangalia hata kwenye haya mazingira utaona kuna vilima vidogo vidogo tunavyo vingi sana. Lakini sehemu ya hivi vilima wako baadhi ya watu na hata wengine ni viongozi ambao wanashiriki kwenda kuuza vile vilima, wakati utakiwa si vile vilima tuvilinde, tuvitunze. Kama halmashauri tununue magreda, tununue malori yetu, tukachukue vifusi kwenye ile milima, tukatengeneze barabara za wananchi wenzetu kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kazi ambayo tunamuomba kiongozi wetu mkuu atusaidie, kwanza kusimamia mapato katika halmashauri. Hapo katikati pamekuwa pana historia ya usimamizi mbovu na wizi wa mapato katika halmashauri zetu, na rekodi pia zipo, na tunafahamu yeye ni kiongozi ambaye hapendi ubadhirifu, hapendi uzembe, ni mtu ambaye anapenda kusimamia maslahi ya watu wanyonge. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba maeneo yote ndani ya halmashauri ambapo fedha zinatumika kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria na hakiendi kumsaidia mwananchi na hasa mnyonge, tunaamini kwamba watu wa namna hiyo, kama lilikuwa ni shamba la bibi, sasa uwepo wa Paulo Makonda kama mkuu wetu wa mkoa ni kwamba tayari babu ameshakuja na hiyo nyumba tayari ina mwenyewe, haitachezewa tena katika maeneo hayo. Na sisi kama viongozi wenzie tunamhakikishia ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba yale matumaini aliyokuwa nayo Rais Samia juu yake, sisi tumpe ushirikiano ili aweze kuyatimiza na kuyatekeleza, na ile Arusha ambayo kila mtu anaitamani sasa tuweze kuiona kupitia uongozi wake na maono ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.